Karibu tena mtazamaji wangu kwa mwendelezo wa taarifa za leo. Natumai Ijumaa yako ipo shwari kabisa. Mwenyezi Mungu anazidi kukubariki. Nao kuna taarifa ambazo zimejiri sasa hivi tunavyozungumza na zinamuhusu kiongozi maarufu sana hapa nchini, ya kwamba sasa hivi amelazwa katika chumba kile cha wagonjwa mahututi, nazungumzia ICU kule India. Ni kikweli ni taarifa ambazo zimezua mtafaruku, zimezua hofu ikilinganishwa kwamba kiongozi huyu ni tajika, amekuwa katika ulingo wa kisiasa miaka na mikaka, sasa hivi kapata upendo, ingawaje hajawahi kuwa rais hapa nchini. Nao kabla nikufahamishe kuhusiana na kisa hicho kizima, ningekuomba sana mtazamaji wangu, kama ni mara yako ya kwanza kukutana na video hii, uchukue sekunde yako moja upige subscription katika channel hii, asante. Kisha like this video and also you can give your comments hapo chini kwa comment section. Well, kinara wa chama cha Azimio Raila Odinga, kama umekuwa makini kufuatilia masuala ya kisiasa hapa nchini, amekosekana kuonekana hadharani kwa takriban wiki mbili sasa hivi. Uwepo wake yupo wapi? Alienda wapi? Na kwa nini anakosa katika hafla muhimu? Bado swala hilo halijazungumziwa. The fact is, duru za ndani zinaarifu kuwa Raila Odinga, mwanzilishi wa chama hicho cha ODM, alisafiri kutoka hapa nchini akaelekea kule India kwa minajili ya kupata matibabu. Right now Odinga is at 80, yani ana umri wa miaka 80. Unajua mtu akianza kuzeeka, mtu akizeeka siku nyingi, hapo ndo magonjwa yanaanza kumwandama, yani shida za kiafya huwa zinatokea. Ni kawaida tu mtu kuwa mgonjwa, lakini kama upo salama unafaa umshukuru Mwenyezi Mungu kila siku. Unaweza kuwa na pesa, unaweza kuwa na mali, everything, lakini afya ikakukosea heshima. Na katika taarifa ambazo zilichapishwa kwenye mtandao wa kijamii zilisema hivi: kutokuwepo kwa kiongozi wa ODM kunadhihirika haswa wakati chama hicho kikijiandaa kuadhimisha miaka 20 tangu kuanzishwa kwake. So ODM will be celebrating 20 years since it was started. Okay, kuendelea kwenda mbele, mara ya mwisho kwa Raila kuonekana hadharani ilikuwa Jumatatu Septemba tarehe 22 mwaka huu katika hoteli ya Argyle Grand kwa mkusanyiko wa kundi la wabunge wa chama cha ODM. Alafu kiendelea, sasa amekosa hafla muhimu kama vile kukabidhi vyeti vya uteuzi kwa wagombezi wa ODM kwa uchaguzi mdogo ujao. Unajua sasa hivi kuna by elections katika constituencies mbalimbali, na sasa unajua wale ambao walishinda mchujo wanafaa wapokezwe zile vyeti vya ODM kuwania maeneo bunge hayo ama matawi hayo mbalimbali. But now Odinga amekosekana, na taarifa ambazo nilisoma nilielezea kwamba Odinga alisafiri kwenda India kufanyiwa matibabu, alafu baadaye wale madaktari na wadadisi wa masuala ya kiafya wakamshauri asijihusishe na masuala ya kisiasa ama hafla za kisiasa, atulie kwanza hadi pale ambapo atapata afueni. Wakenya wamekuwa wakimwombea afueni haraka sana iwezekanavyo. Unajua huyu ni jamaa aliyependwa zaidi, yani kama kuna viongozi waliosimama na Wakenya so wakati mgumu, it was Raila Odinga. Nitasoma tu baadhi ya arafu ambazo Wakenya walireact. Kwa mfano Buta Haja alisema mzee anaumwa, Mungu ampe shufaa, ampe hekima na vile vile ampe uponyaji. Monica Mkungu akaja, Uhuru aliwaonya be careful. Alafu mwingine ni George Kibue kama Kamau akasema wakigonjeka wanaenda kutibiwa ng'ambo.
Alafu mwisho kabisa ni Anita Kimonge aliyesema quick recovery. Kwa hiyo ni taarifa, mtazamaji wangu, ambazo zimeendelea kuibua hisia kali. Of course mtu yeyote anaweza kuugua, lakini ila afya ile ya Raila Odinga inafaa ishughulikiwe, na tunavyozungumza sasa hivi yupo pale India katika chumba kile cha wagonjwa mahututi, ingawaje wandani wake wa karibu kama kwa vile kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed alikanusha madai kwamba Raila Odinga ni mgonjwa, lakini ikaelezea eti anaendelea kufanya mazoezi, akiwa fiti basi atarejea kwa umma. Lakini unajua taarifa hizi za kueneza kwamba mtu ni mgonjwa, they are very sensitive news. Kwa hiyo ndio maana kambi ile nzima ya ODM iliamua kutuliza boli, iliamua kukimya kuhusiana na swala hilo, ili Wakenya wasije wakapaniki, Wakenya wasije wakajawa na hofu. Lakini Junet Mohamed aliwaomba Wakenya waendelee kumwombea Raila Odinga hadi pale ambapo basi atapata urejesho. Alipata tu yani alikuwa alisema alipata malaria kidogo, lakini atakuwa sawa. Mtazamaji wangu, ningefaa nikueleze kwamba ukiona Raila Odinga ajitokeze sasa hivi, kuna mambo mengi ambayo yanatokea hapa nchini. Kwa mfano chaguzi zile za ODM, by elections, anafaa apatiane zile vyeti, and also this thing of ODM celebrating 20 years since it was started, kwa sababu yeye ni kinara, yeye ni kinara na ni mwanzilishi, lazima kuwepo katika hafla ile. Lakini taarifa zinasema Odinga hatakuwepo kutokana na jinsi anahisi maumivu. Unajua mtu kama huhisi vizuri, sidhani kama unaweza kutekeleza shughuli yoyote. Kwa hiyo wakati huu ni maombi tu na tunaweza kumwekea na tunaweza kumwombea ili Mwenyezi Mungu ampe afya nzuri, Mwenyezi Mungu amrehemu, Mwenyezi Mungu amuokoe na amuondolee yale maumivu ambayo huenda labda anajihisi. Ni taarifa ambazo kiukweli zimewashtua Wakenya, zimewashtua watu ulimwenguni mzima, kwa sababu this is a leader who fought for us. Ingawaje alijiunga na serikali, lakini kipindi alikuwa pinzani, kiukweli alitetea maslahi ya Wakenya wote. Tunampenda, na ugonjwa unaweza ukampata mtu yeyote. Ugonjwa hauna mipaka, iwe wewe ni tajiri, iwe ni maskini, yani huwa unakukujia. Kwa hiyo kule India tunaombea wale madaktari, madadisi waweze basi kumfanyia ganga ganga zile za mganga ambazo zitamuacha mgonjwa kwenye hali ya nafuu. Nitakuwa narejea matukio mengine zaidi, usione mbali. Hii ni RN Media, kituo namba moja kote nchini, masuala ya habari, elimu na burudani. Langu jina ni Sylvester Kilo.